بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bila shaka huu ni usiku wa tarehe 17 ya mwezi wa Dhulqaada mfungo pili katika mwaka wa 1442 Hijria, Lailatul Ahad. Tumerudi tena katika utaratibu wa darasa zetu katika markazi yetu hii, maahadi yetu, maahadu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Katika utaratibu wetu tuna darsa ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia kitabu Sahih al-Bukhari au Al-Jami' as-Sahih al-Musnad, Al-Jami' as-Sahih al-Musnad min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Kitabu Al-Jami' as-Sahih al-Musnad min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, maarufu kwa jina la Sahihul Bukhari. Kitabu hiki kimefahamika sana kwa jina la Sahihul Bukhari, lakini jina lake hasa ni As-Sahih Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Kwa hiyo tunakuwa na darsa ya kitabu hiki, pia tunakuwa na darsa ya tauhid, pia darsa ya tafsiri, tafsiru al-Quran al-Karim, pia tuna darsa ya as-sira, as-siratu an-nabawiyya. Kwa tutakuwa na utaratibu wetu huo. Tuna siku ngapi ya al-hadith? Siku mbili, sio? Na mengine yaliyobakia ni siku moja moja. Haya, kwa hiyo leo tutaanza pale tulipoishia, kwa sababu tulisimama sisi tarehe 18 Jumada al-Akhira, yani mfungo 9, tarehe 18 mfungo 9 Jumada al-Akhira katika mwaka wa 1442, ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 1 katika mwezi wa pili wa mwaka wa 2021 mpaka hii leo tarehe 17, ilikuwa tarehe 18 tumesimama, leo tarehe 17 ya mwezi wa Dhulqa'da fungo pili ya mwaka huu wa 1442, ambayo ni sawa na tarehe 26 au usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Tulisimama mwisho wa kitabu la ilmi, kwa maana ya kwamba leo tutaanza kitabu al-wudhu'i. Tunaanzia hapa, itakuwa ni takriban ni hadithi ya 135 hivi, ndipo tunapoanzia leo. Tayeb, اقرا ايها القارئ, بارك الله فيكم. Naam. Kitabu al-wudhu'i, hiki ni kitabu cha udhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika baadhi ya nusa tumeanza Bismillahir Rahmanir Rahim, kitabu al-wudhu'i. Hiki ni kitabu cha udhu, au hiki ni chuo cha udhu. Babu fil wudhu'i, huu ni mlango kuhusu udhu. Hivi ndivyo vilivyokuja katika nusakha zilizo sahihi, lakini nyingine imekuja qala Abu Abdullah al-Bukhari, qala Abu Abdullah al-Bukhari, babu fil wudhu ma jaa fi qawli Allah ta'ala, na yale yaliyokuja kwenye kauli yake Allah, kauli ya Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema. Lakini al-muallif rahimahullah ta'ala hakuanza na an-nida, mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema walaitahu rahimahullah ta'ala lam yahdhif an-nida, na laiti rahimahullah ta'ala al-Imam al-Bukhari rahimahullah asingeiondosha nida katika aya, kwa sababu imeanza idha qumtum ila as-salah, na aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha qumtum ila as-salah, mkitaka kusimama kuiendea swala. Idha qumtum ila as-salah, mkitaka kusimama kuiendea swala. Hivi ndivyo wanaotafsiri wanaochuoni, idha qumtum ila as-salah, idha aradtumul qiyama, mkitaka kusimama kuiendea swala, sio mkiswali au mkitaka kuswali, mkitaka kusimama kuiendea swala. Faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu. Faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu. Wa aidiyakum, na mikono yenu. Ila almarafiq, mpaka au pamoja, ila almarafiq, pamoja na kongo, zioshwe kwa pamoja hivi. Osheni mikono yenu pamoja na kongo. Kongo ni hivi visukusuku, itakana vioshwe pia. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum, na muoshe na osheni miguu yenu. Ila alka'bayn, mpaka pamoja na nguyu mbili. Ila alka'bayn kwa maana ya maa alka'bayn, pamoja na nguyu mbili, vifundo vya miguu. Aya ikaendelea, lakini akataja hapa tu mahali pa ushahidi, akataja jambo la wudhu. Walwudhu mushtaqun min alwadaa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivi, wudhu neno hili limechukuliwa kutoka kwenye neno alwadaa, wa hiya alhusnu, Na alwadaa ni uzuri, maana yake ni uzuri. Wa minhu wajhun wadi'un, na kwenye neno hilo pia limechukuliwa neno linalosema wajhun wadi'un, uso ulio mzuri, ay hasanun. Na wajhu al-ishtiqaqi, wajhi wa kuchukuliwa neno hili sasa ikaambiwa huu ni wudhu, anna fil wudhu'i tahsinan lil a'dha'i, kwa sababu hupatikana katika wudhu kuvipamba, kuvifanya vizuri viungo, wa tathiran laha, na kuvitaharisha, min alqadari alhissi wal ma'nawi, kuvitaharisha kutokana na uchafu wa kihisia na uchafu wa kimaana. Fa inna adh-dhunuba wal khataya takhruju ma'a akhir qatratin min qatarat alma', kwa sababu madhambi na makosa yanatoka, yanapukutika pamoja na tone la mwisho kabisa katika matone ya maji, kama thabata dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama lilivyothibiti hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu inda Muslim rahimatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo wudhu. Qala Abu Abdillah, amesema al-Imam Abu Abdillah al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wabayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi hii ni muallaq, na amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anna fardha alwudu'i marratan marratan marratan, kwamba faradhi ya wudhu ni mara moja moja ndio faradhi. Kisha asema watawaddaa aidha marratayn marratayn, na ametawadha vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mbili mbili, wa thalathan thalatha, na mara tatu tatu, vyote amefanya hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walam yazid ala thalathin, na hakuzidisha juu ya mara tatu. Katika udhu hakuna kuzidisha zaidi ya mara tatu. Wakariha ahlul ilmi alisrafa fihi, na wameona makruhu, wamechukia wanawachuoni kufanya israfu katika udhu, mtu akaleta zaidi ya mara tatu israfu. Watawadha, lakini waosha viungo vyako zaidi ya mara tatu ni israfu hiyo, hata kama uko katika ukingo wa bahari. Baharini haifai kufanya mujawaza. Wa yujawizu fila nabii sallallahu alaihi wasallam, na wamechukia vile vile kukivuka kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukivuka kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuvuka zaidi ya mara tatu wanapotawadha. Katika faida ya aya tulitangulia kuisoma pale, amesema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hiyo amri hapa ni ya wajibu, amri ya wujubu, na ni min al-udhuni ila al-udhuni ardan, wa hadduhu ardan min al-udhuni ila al-udhun. Uso mpaka wake katika upande wa upana ni kutoka sikio hili mpaka sikio hili, na wengine wanasema min alwatadi ila alwatad, kutoka kwenye kiango hiki cha sikio au kigingi hiki cha sikio, kijinyama ambacho kimekaa mbele ya tundu ya sikio, kutokea hapo ila alwatadi mpaka kiango kingine cha sikio. Ardan wa tulan, sema min manabiti sha'ri ar-ra's ghaliban, ni kutokea kwenye mameleo ya nywele za kichwa kwa ghalib, yani katika ile hali ya kawaida. Kuna wengine nywele zao zaota kuanzia katikati ya kichwa kwenye utosi. Tunazungumza wale watu wa kawaida ambao hawa wako katika khilqa ya kawaida, mahali pale panapotea nywele mpaka ila asfali dhaqan, mpaka chini ya kidevu.
Au wengine wanasema ila asfali lahyaini, mpaka chini ya chaya mbili, taya mbili hizi ambayo ni mifupa inayobeba meno ya chini. Kwa hiyo sehemu hizo kutoka kwenye utosi, kutoka kwenye sehemu zinapomea nywele mpaka chini ya chaya mbili kwa urefu wote, huu ni uso. Kwa hiyo mtu akiosha hapa, anatawadha akaosha hapa katikati, akaacha huku pembeni hajaosha uso huyo, kwa hiyo udhu wake haujasihi. Watu hilo walifahamu. Kuna watu hawajui kutawadha, na pua ni katika uso, kwa maji atakiwa yaingie, na ndio maana kuna kutangulizwa almadmadhatu walistinshaq. Kadhalika kuosha muq walihadh. Muq ni hii ni kijimpasuo katika macho kinachoelekea upande wa pua, na lihadh ni kijimpasuo kinachoelekea upande wa huku. Sehemu zote takana maji yafike. Kisha akasema wa aidiakum, na mikono yenu. Aidi ni jamu ya yadi, na mtu hana isipokuwa mikono miwili tu, kama vile ambavyo mtu hana isipokuwa uso mmoja tu. Lakini amri imekuja kwa wingi kwa sababu wanaosemeshwa ni jamaa. Wujuhakum, nyuso zenu. Akasema wa aidiakum, na mikono yenu, kwa sababu mnasomeshwa ni kundi la watu. Ila almarafiq, pamoja na kongo, yani ma yattafiqu alayhi al-insan, ile sehemu ambayo hutegemea mtu, yattakiu nacho ni hiki kiungo alladhi baina al-'adli wad-dhiraa, inaitwa mirfaq. Kwa hiyo takiwa kioshwe hiki. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Hakusema waghsilu ruusakum, naosheni vichwa vyenu, la, lianna ar-ra'sa la yajibu ghasluhu, kwa sababu kichwa hakipasi kuoshwa, bal wala yustahab, bali pia si mustahab, si sunna kuosha kichwa, wala yubahu, wala si haibihishwi, si halali, bal huwa makruh. Kuna watu wanapotawadha aosha, atia maji, aosha kichwa. Kichwa hakioshwi, watakiwa ukipake maji. Na baadhi yao wanasema man ghasalahu ta'abbuda fa innahu yabtulu wudu'uhu, atakaye ukiosha kichwa kwa kufanya hivyo, afanye hivyo kwa ibada, sasa aona kwamba hii ni ibada, basi udhu wake utakuwa umebatilika. Li'annahu ata bighairi ma umira bihi wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Hii ni kauli miongoni mwa aqwali za ahlul ilmi. Kwa hiyo haijathibiti kuosha kichwa, bali kichwa kinapakwa maji. Kisha akasema wa arjulakum, wa arjulakum, na pia imesomwa wa arjulikum, naosheni miguu yenu. Rafidha wakashikilia kwamba inna rijla la tughsalu wa innama tumsahu. Mashia wakashikilia hapo, mguu hauoshwi, unapanguswa maji tu. Liannaha ma'tufatun ala ru'usikum, kwa sababu pameutufishwa kwenye ruus. Kwa hiyo fayakunu al-amilu fihima wahidan wa huwa al-mashu, amili wake ni mmoja katika hayo sehemu hizo mbili, nao ni kupangusa, kuyapaka maji. Ndio maana Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri akasema waqad khalafa ar-rafidatu ahla as-sunnati fi hadha al-mawdi'i fi thalathati umur. Rafidha ni mashia wamewakhalifu ahli sunna katika jambo hili, katika mahali hapa, katika mambo, kwenye mambo matatu. Annahum ja'alu al-ka'ba huwa al-'azmu an-nati' fi dhahri al-qadam, wal-ka'b huwa al-'azmu an-nati' fi asfali as-saq. Mas'ala hayo. Athani annahum ja'alu fardha ar-rijli, المسح وفرضها الغسل. الثالث أنهم منعوا المسح على الخفين في الرجل مع أن السنة في ذلك متواترة. أنهم منعوا المسح على الخفين في الرجل مع أن السنة في ذلك متواترة. لتفسير القرآن العظيم ابن كثير. مسألة متاتها هي أنهم جعلوا الكعب هو العظم الناتئ في ظهر القدم، والكعب هو العظم الناتئ في أسفل الساق. أنهم جعلوا الكعب هو العظم الناتئ في ظهر القدم. Wasema kabu ni mfupa wapo juu kwenye mgongo wa nini wa qadam, juu ya unyayo hapa. Sema hii ndio kaab. Walka'bu huwa al'azmu an-nati'u fi asfali as-saq, huku hii ndio kaab. Kwa hiyo wamekhalifu ahli sunna katika hili, ndio hawajaona, ndio ubaya kukaa nyuma huko. Athani annahum ja'alu fardha ar-rijli al-masha. Jambo la pili ambao wamekhalifu, wamefanya ufaradhi wa kwenye mguu. Faradhi ya kwenye mguu ni kupangusa maji, kupaka maji. Wao wasema unapaka maji tu. Wa fardhuha al-ghusl, na faradhi yake ni kuoshwa, mguu utakiwa uoshwe. Wathalith annahum mana'u al-masha ala al-khuffayn. Jambo la tatu ambao wamekhalifu, wao wamekataza kupaka au kupangusa juu ya hofu mbili, fi rijli, katika mguu, maa anna sunnata fi dhalika mutawatiratu, pamoja na kwamba sunna katika jambo hilo limekuja kwa mutawatir. Sunna, hadithi zimekuja nyingi sana kwamba mtu akivaa hofu atakiwa apanguse juu yake, asioshe, asivue. Kwa muqim mchana, usiku na mchana, msafiri siku tatu, michana mitatu bila ya aliha. Kwa wamekhalifu katika hili. Lakini kitu gani kilichowafanya wakhalifu? Wao wanasema kwa sababu aya imesema wamsahu biruusikum, alafu wanasema wa arjulikum, panguseni, vipakeni maji vichwa vyenu, alafu sasa wa arjulikum. Hii arjuli imeutufishwa katika ruusi kwa ile harfu ya jari pale. Kwa hiyo miguu itapanguswa maji tu kama vile unavyopangusa kwenye kichwa. Lakini kabla ya kukimbilia kwenye irabu, lazima tuangalie kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika hili. Je, walikuwa wakiosha au walikuwa wakipangusa maji? Aljawabu, hadithi zimekuja, walikuwa wao wakiosha miguu yao. Kwa hiyo kinaposoma qiraa cha nasb wa arjulakum kitakuwa ni maatuf ala wujuhakum, maatuf katika ile waghsilu faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, kadhalika sema wa arjulakum kule mwisho. Kwa hiyo hii inautufishia kule. Haya, sasa hawa wanaosema kwamba pataoshwa miguu, miguu itaoshwa, wanajibu nini kuhusiana na qiraa cha jari wa arjulikum, lakini qiraa kimethibiti nacho? Wanasema kwamba hiyo ni irabu ya mujawara. Kuna irabu ya mujawara ipo. Waarabu wanasema hadha juhuru dhabbin kharibi, simesoma katika sharhu Qatr an-Nada, hadha juhuru dhabbi, hadha juhuru dhabbin kharibin, kwa kujurishwa kharibi kwamba hili ni shimo au tundu la mburukenge lililokuwa haribu, lililokuwa lililoharibika, na lilikuwa sawa sawa isome kharibun, hadha juhuru dhabbin kharibun, kwa sababu kharib ni wasfu ya juhur na sio wasfu ya dhabb. Kwa hiyo ni riwaya mujawara. Wengine wanasema katika mlango wa mubalagha na mingineyo. Alhasil, kilichokuwa kimethibiti ni kile ambacho kimekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sunnatu mufassiratun lilquran, Kwa nimetaka kutaja hili kwa ajili ya faida tu. Kuna mambo kama haya. Haya. Babu la tuqbalu salatu bighairi tuhurin. Huu ni mlango wa kwamba haitakubaliwa swala pasi na tahara. Neno tuhur inaposoma bidhammi ina maana ya alfi'lu, ni ismu lilfi'li, ni jina la kitendo at-tuhur, kule kujitaharisha. Na ikisomwa kwa fatha bilfathi ikawa at-tahur, innal ma'a tahurun, kwa fatha ma yutataharu bihi, ni kile ambacho watu hujitaharisha kwacho, kile ambacho watu wakitumia kujitaharishia. Tahur, maji. Kama sio wudhu, wudhu ni kile chombo cha maji na wudhu ni kitendo. Kwa hiyo sema tuhur, haitakubaliwa swala pasi na tahara. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, hadathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali huwa Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayh, Imam ibn Rahawayh. Kwa hiyo kuna Ishaq ibn Ibrahim, kuna Yaqub bin Ibrahim. Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi, sawa, Yaqub bin Ibrahim. Lakini huyu ni Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali ibn Rahawayh. قال حدثنا عبد الرزاق ابن همام الصنعاني، إمام رحمة الله تعالى عليه. قال أخبرنا معمر وهو ابن راشد، معمر بن راشد الكوفي. قال عن همام ابن منبه، وتشديد همام ابن منبه، أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، kwamba yeye Hammam amemsikia Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuqbalu salatu man ahdath, haitakubaliwa swala ya mwenye kuhuduthu, mwenye kupatwa na hadath, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema hivyo. Qala rajulun min Hadramaut, qala rajulun min Hadramaut, akasema mtu mmoja kutokea huko Hadramaut, huko Yaman huko, akauliza mal hadathu ya Aba Huraira, ni nini hadath ewe Abu Huraira? Hadath ni kitu gani? Anakusudia alhadathu alhissi, sawa. Akasema, qala, akasema Abu Huraira, fusaun au dhuratun, ni mtu kutokwa na upepo. Fusaa ni upepo bila ya sauti, upepo umemtoka tu katika dubur bila ya kusikika sauti, inaitwa fusaa. Wa dhuratun ni ule upepo unaotoka bisautin, rihun bisautin, kwa sauti watoto wakasikia, inaitwa dhurat. Hiyo ni hadath. Mtu akipatwa na hilo atakuwa amepatwa na hadath, kwa hiyo swala yake haitakubalika mpaka atawadhi. Kwa hiyo ni katika nawaqidul wudhu.